Utakumbuka shule zetu nyingi sana za kata watoto walikuwa wanasafiri umbali wa takriban kilomita 7 mpaka 8 mpaka 10 kuja shuleni, lakini wakati mwingine iliwawia vigumu kuweza kufika kwenye shule zao na kuweza kuhudhuria vipindi vya masomo kwa wakati. Hali hiyo ilipelekea utoro.
Uwepo wa mabweni katika shule za sekondari zimeelezwa kuwa ni moja ya kichocheo cha wanafunzi wa kike kufanya vizuri kwenye masomo yao na kuepukana na vishawishi ambavyo vimekuwa vikipelekea kushindwa kutimiza ndoto zao. Akizungumza kwenye mahafali ya pili ya kidato cha sita kwenye shule ya sekondari ya Shanta Mining iliyopo kata ya Mtakuja, halmashauri ya mji wa Geita, mwenyekiti wa halmashauri hiyo ambaye pia ni diwani wa kata hiyo Constantine Morandi amesema swala la uwepo wa mabweni umesaidia kwa kiasi kikubwa wanafunzi kufanya vizuri kwenye masomo yao kutokana na kupata muda mrefu wa kujisomea.
Swala la uwepo wa hosteli kwenye shule zetu nyingi ni swala ambalo limesaidia sana kuleta watoto pamoja. Utakumbuka shule zetu nyingi sana za kata watoto walikuwa wanasafiri umbali wa takriban kilomita 7 mpaka 8 mpaka 10 kuja shuleni, lakini wakati mwingine iliwawia vigumu kuweza kufika kwenye shule zao na kuweza kuhudhuria vipindi vya masomo kwa wakati. Hali hiyo ilipelekea utoro, kukata tamaa na watoto wa kike kurubuniwa. Kwa hiyo tukawa na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba tunajenga hosteli ili walau wazazi waweze kuwaleta watoto wakae hosteli hata kama watachangia gharama kidogo za hosteli. Hilo moja. La pili, kwenye shule yetu ya Shanta Mine, wakati ninaingia kwenye nafasi yangu ya udiwani mwaka 2015 tulikuwa na hosteli moja, lakini hali ya ufaulu 2015 16 kutoka kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 tulikuwa tunapeleka watoto wawili mpaka watatu. Leo hii baada ya kuwa tumejenga hosteli karibu 8 katika shule hii kutoka hosteli moja, leo hii tuna hosteli 8 za wasichana na moja ya wavulana. Tunapeleka watoto zaidi ya 130. Kwa mfano mwaka huu tumepeleka watoto 140 wanaojiunga na kidato cha 5. Kwa hiyo utaona umuhimu wa hosteli. Kwanza inawarahisishia walimu kuwapata wanafunzi kwa wakati mmoja na hivyo kuweza kupata ile elimu ambayo wanaitarajia. Lakini la pili, limesaidia watoto kupunguza hali ya utoro na hali ambayo ilikuwa inasababisha wanakata tamaa humo njiani, wanasubiri kupata lifti za magari zinakosekana, wanaamua kutembea kwa mguu, wanakutana na mvua, wakati mwingine inawapelekea kushindwa kufika shuleni. Kwa hiyo uwepo wa hosteli kwa kweli umesaidia sana. Mfano mzuri ni hapa shule ya sekondari ya Shanta Mine. Kama nilivyoeleza kwamba kabla ya kuwepo na hosteli ni watoto watatu ama wanne walikuwa wanaenda kidato cha 5. Leo tunapeleka watoto zaidi ya 130 mpaka 140 kwa mwaka huu.
Nao baadhi ya wazazi na walimu wameelezea umuhimu wa mabweni ambavyo umeendelea kuwa ni chachu ya ufaulu mzuri kwa wanafunzi, huku mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Shanta Mining Kakila Swila akibainisha matarajio yake kwa wanafunzi wa kidato cha sita shuleni hapo.
Na tunaona matokeo toka tupate hosteli hapa, matokeo ya shule ya sekondari hii, ufaulu umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana.
Asante. Kwa hiyo uwepo wa hizi hostel unawasaidia hao wanafunzi kuweza kumudu masomo, maana hawapati shida mahala pa kuishi. Na isitoshe wale wanaokaa karibu na mazingira ya shule, walio wengi wanapata changamoto ya kupata ujauzito kabla ya kumaliza masomo yao.
Kidato cha sita ambao wanatarajia kufanya mtihani wao kuanzia tarehe 5, natarajia matokeo mazuri sana. Sitegemei mwanafunzi kupata division 4, sitegemei mwanafunzi kupata division 3, nategemea vijana kupata division 1 na division 2 peke yake.
Nao wanafunzi wa kidato cha sita wa shule hii ambao wanatarajia kuanza mtihani wao wa kuhitimu kidato cha sita tarehe 6 ya mwezi wa 5 wameelezea namna walivyojiandaa kukabiliana na mtihani huo wa taifa.
Tarehe 6 mwezi wa 5 tunaelekea kufanya mtihani wa taifa, na kiukweli tumejipanga vizuri na tunawaahidi kuwa shule ya Shanta Mine inaenda kufanya vizuri kwa sababu tumejipanga vilivyo.
Kwangu mimi nimejipanga kusoma vizuri na nasoma vizuri ili niweze kufaulu mitihani yangu, ili niweze kuleta heshima kwa wazazi wangu pamoja na walimu wetu na pia kwa shule nzima.
Sanjari na hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita Constantine Molandi ameendelea kutoa zawadi na motisha kwa walimu ambao wamefanya vizuri kwenye masomo yao kwenye shule ya sekondari ya Shantamaini.
Zawadi kidogo, zawadi kidogo ziko hapo kwa watoto.